Ni kali kileleni huku, linapiga baridi huku juu, ndio maana niona niko na shuka, baridi ni kali sana huku juu. Ndio maana ule mtoto kumbe tangia jana alivyopanda na kifurushi chake cha masaa 24 au alikuwa amejiunga na kifurushi chake cha status. Kiukweli kabisa mtoto ana haki kabisa kulalamika huku juu. Baridi nilopiga huku nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, ndugu zanguni, ni hatari. Kwa hiyo ina haki kabisa mtoto yule kulalamika jana kwa kifurushi chake cha masaa 24. Kwanza tuwaambie watoto wa Mudi mambo yake ya kuwatuma hawa Namungo FC, mwambieni pumu. Kama alishindwa yeye kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume, mwambieni, hebu mwambieni aje achukue pointi 3 kama yeye anaweza.
Kuna watu wanatumwa kwanza.
Watoto wa Mudi hao, kwa sababu hili zagazaga lilianza tangia jana Namungo. Watoto wa Mudi walitumwa tangia jana, makomando wao jana walitumwa waje watuletee mambo ya ukinyemba kupitia kwa Namungo FC. Sasa Namungo FC bila kutumia akili, bila kuvuta kumbukumbu kwamba toto la Mudi lilishindwa kuchukua pointi 3 mbele za Yanga, mwisho siku anaamua kujaribu kumtuma Namungo. Sasa kama wewe ulishindwa Namungo anawezaje? Kwa mfano Namungo jana makomando watoto wa Mudi walikuja kwa wingi wakitaka kuagea ukinyemba. Nashukuru sana makomando wa Yanga waliliona lile jambo na kuweza kuzuia, na ndio maana mambo yamekwenda barabara. Sasa leo nimepiga paka mpaka leo mfuga aka toto la Mudi. Mimi najua Namungo alitumwa na watoto wa Mudi. Kwa taarifa nilizokuwa nazo kupitia kwa rais wa keke wote Tanzania, Mgunda alichukua milioni 200 kupitia kwa watoto wa Mudi.
Ah, mzee Utopolo kweli?
Hizo ndiyo taarifa nilizokuwa nazo kwa sababu nimesema hivi, kundi langu la Wanyalu Gangster Group halijawahi kuniangusha hata siku moja, kwamba Mgunda, maana Mgunda unajua na kadi namba 5 ya watoto wa Mudi ya wanachama.
Hautupangi?
Kwa hiyo jana na Mungu nani hawa Mgunda na Mungu nani huyu Mgunda alichukua milioni 200 kupitia kwa watoto wa Mudi aje tufunge sisi, maana yule unapomzungumzia Mgunda na watoto wa Mudi, shamba la bwana Eli mbuza bwana Eli pipa na mfuniko.
Mzee Utopolo, ni kama vijana kichwa kilizidi kofia hivi. Walikuwa wanaita battle na Young Africans. Young Africans ilikuwa bora sehemu gani leo?
Kwanza niweza nikasema Yanga kwanza ni jeuri. Unapomwona Yanga alivyokuwa jeuri na sasa na kabila moja inaitwa Wahehe ambao ni kabila langu mimi, wanapotaka jambo lao huwezi kumzuia hata siku moja. Yanga kwanza Namungo tulimzidi kila sekta, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, kuanzia golikipa, kuanzia beki mpaka viungo mpaka mastreka. Tulimzidi kila idara, na ndio maana Namungo alivyojaribu kusawazisha ile kama moya moya, tukasema mtoto wewe, mtoto kautaka, mtoto kautaka, tukamwambia mtoto kautaka. Depu kama unavyomjua anaga mbambamba, unaona chuma mbili, magoli yale yanaitwa yote cave. Unajua maana ya cave kwanza? Maana ya cave, magoli ya Winome, magoli ya Wiyangasule. Kwanza magoli ya Winome huwezi kusikia tunacheza nayo, huwezi kulalamika. Kwanza ukimwona mpaka timu imekwenda kuisha dakika 90 pieng, ukisikia upande wa pili analalamika, ujue mechi hiyo ilikuwa ina mpeleko ndani yake. Kama mlivyoshuhudia mechi ya jana dhidi ya nani wale Dodoma Jiji dhidi ya Toto Moja, ilikuwa na umpeleko ndani yake, yani marefari pamoja na linesman kwamba walikuwa wamepewa pesa kwenye pesa ili mradi wapande pale kileleni. Lakini sasa unapopanda kileleni, angalia Yanga hajacheza na siku ngapi, na mkimwona mtoto wa Mudi sasa hivi kaongoza ligi kuu, angalia Yanga hajacheza na siku ngapi. Mtoto wa Mudi hawezi kupanda pale juu, na ndio maana nimesema mtoto mmoja, mtoto mdogo hawezi kuongoza kifamilia, na ndio maana mpaka sasa hivi ukimwangalia mtoto wa Mudi kwenye msimamo wa ligi yupo mabonde kuinama, huwezi kuongoza kwa ligi kuu kwa njia ya status. Status wakiangalia watu wawili watatu wanne watano wa sita, viewers pia wamefutika. Kwa hiyo tuambie Namungo aliyewatuma waambieni aje mwenyewe.
Mzee Utopolo, Allan Okello ameendelea ku maintain status yake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Bao mbili leo tena na man of the match. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Allan Okello na watu ambao wanampiga majungu Allan Okello?
Kwanza wanaompiga majungu mimi najua na watoto wa Mudi, na hii yote wanataka muondoe kwenye Mudi. Na ndio maana sasa hivi hata ule mpira tuliocheza dhidi ya Dodoma Jiji kule Singida, kuna watu walitaka kumtoa mchezoni nani huyu Bakari Nondo Mwamnyeto, walitaka kumtoa mchezoni huyu nani huyu Diarra goalkeeper, lakini tunasema sisi tutasimama na wachezaji daima mbele nyuma mwiko, kwamba tutaendelea kuwatia hamasa kila mchezo. Unajua hila la unono utasikia mambo mengi sana. Watu watamponda Okello, watu watamponda sijui Djigui Diarra, watu watamponda Mwamnyeto, lakini sisi kama mashabiki na Yanga kazi yetu ni kuwatia morali kuelekea mechi 5 5 6 ama zilizobakia kuelekea mbio za ubingwa. Ubingwa huu mimi ninao na bado natamba nao. Watoto wa Mudi waambiwe waendelee kucheza na ule mtoto ambao anacheza michezo ile ya comedy. Anaitwa nani yule mtoto? Kuna mchezo mtoto mmoja hivi anacheza kwenye comedy. Kuna mtoto mmoja hivi kule kwa watoto wa Mudi kule kifupi fupi hivi si kihehe kile kitoto kile. Nani? Angozava. Waambieni watoto wa Mudi.
Sisi wakati tuko bize, wakati tunatafuta anaitwa Angozava. Angozava. Kitoto kifupi fupi kama kipimbiga hivi. Sasa waambieni watoto wa Modi, wakati wao wako bize na yule Angozava. Tumeona hata nani yule msema nani yule nani kiongozi wao yule nani yule Mudi yule. Tumemwona juzi akiwa ofisini anacheza na Angozava. Tumeona hata wachezaji juu jana baada ya mchezo ule kuisha dhidi ya Dodoma Jiji, tumeona wanapiga selfie na Angozava, wanajaribu kucheza na Angozava. Wakati wao wanajaribu kucheza na Angozava, sisi tuko bize na kombe la Golden League. Alafu tukitangaza ubingwa sio kalalamiko, oh Yanga, oh, hapana.
Mzee UTOPOLO, MVP msimu ni mgumu kumchagua MVP.
Haina ugumu wowote, ugumu utoke wapi kaka? Mpaka sasa hivi Manio ni nani MVP ligi kuu Tanzania bara 2025 26. Baba mwite Haaland, mwite Allan Okello aka Haaland wa Kibongo au Haaland wa Afrika Mashariki na Kati. Anaitwa Mr. Okello, au mwite Mr. Okello, anaitwa Mr. Okello au mwite Haaland wa Kibongo. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, mpaka sasa hivi haina haja ya kumtafuta mara mbili mbili. MVP wa msimu huu. Msimu huu 2025 26 ni Allan Okello kaka, nani tena kama mwingine kama.